Pia sio kuingiza, tunakakosa. Dube ni complete striker. Nishakwambia dunia ya sasa au mpira wa sasa hivi hauhitaji mafuadi kama akina Ateba. Mpira wa sasa unataka mafuadi wepesi, forward ambaye akishindwa kufunga anatoa assist. Dube leo kafunga na ka-assist. Unakuja kugundua ni aina ya striker ambaye anaenda na mfumo, anaenda na kasi, anaenda na wakati. Dube atafunga sana. Dube atafunga kweli kweli. Anajua kujiposition. Walikuwa tu wame Shabani, we Shabani, wamemloga, we Dube tayari. Kifungo kimetoka this time namuona Dube yuko huru.
Sema mapepo ndio yameisha sasa hivi ni muda wa kufunga.
Hapa kingine KMC uwanja kanisa, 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 ukipita watu wanaombea. Kwa hata ukija na balaa lako linaishia njiani, alifiki hapa. Kwa hiyo Dube atafunga sana. Ni aina ya forward mwenye kiwango kizuri, ni aina ya forward mwenye uchu wa mafanikio, ni aina ya forward ambaye watu walimkatia tamaa. Prince Mpumelelo Dube.
Bwana Ibra Bacca. Ibra Bacca anatia vyuma viwili.
Ibra Bacca watu wasipokuwa makini ndo anza kaja kaa top scorer wa ligi. Kwa top scorer si mwenye magoli mengi.
Sio Ateba tena.
Sasa Ateba na goli ngapi? Na Bacca ana ngapi? Yaani wewe forward unalingana na beki afu unataka uvimbe. Kwa hiyo mimi nakuapia haki ya Mungu. Yaani mabeki ya timu pinzani wasipokuwa makini wakikutana na Yanga, I swear to God, Bacca atakuwa top scorer. Ni aina ya beki ambaye mbele yupo nyuma yupo. Sio unamuita jina gani? Umeelewa? Kwa hiyo ni aina ya beki mwenye mafanikio. Kwanza mimi najivunia kwa sababu tunatengeneza kizazi imara cha timu ya taifa. This time hamna mtu ukimsema vibaya hapa Ibrahim Bacca utakutana naye kwenye national team. Ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa anayejituma. Hafungi wa kubahatisha, anajituma. Kwa hiyo mimi ni muumini wa jitihada, atafika mbali, ana kitu.
Tumeona Kibwana Shomari hapa anamwagiwa hela hapa uwanjani. Nini sababu ya kumwagiwa?
Kibwana yule watu hawajui. Kibwana kaenda kwa mchungaji kimya kimya. Mimi nakwambia kaoga yule, sio kanawa mafuta, yule kaoga mafuta. Kibwana sio kanawa, kaoga.
Pipa la mafuta.
Kadumbukizwa kwenye mafuta, katolewa. Kwa Kibwana yuko vizuri, ni aina ya mchezaji ambaye ana prove wrong wale wote waliomkatia tamaa. This time amekuwa shujaa, kapata maokoto yake na mtafuta, ningemuona tungegawana. Ni mchezaji mzuri. Yaani mimi najisikia faraja kwa sababu gani? Yule ni mzawa. Mzawa anapofanya vizuri unampa kazi nzuri na rahisi. Mwalimu wa timu ya taifa anachagua tu Kibwana kuja, Mohamed Hussein kuja. Tayari mmetengeneza combination nzuri, timu ya taifa inafanya vizuri. Kwa hiyo this time nimpongeze Kibwana, aendelee kujituma hivyo hivyo. Asikate tamaa, namba anayo Yanga.
Bwana Mshara anaondoka na clean sheet.
Ametulia, ni goalkeeper namba 2 yule bwana mdogo. Yuko vizuri sana.
Anaondoka tena point 3 lakini na chuma 4. MCHOME MAPOVU, umeionaje?
Umenishtukiza. Mwanangu, mimi mara nyingi huwaga naamini kwenye hichi ninachokisema. Mpira ni science. Mpira una njia zake, mpira una watu wake wa kucheza. Sio kila aina ya mchezaji anaweza akacheza modern football. Ukiangalia hii gusa achia, hii ni modern football ambayo hadi Fadlu Davids kaiga this time anaicheza. Fadlu Davids ukiangalia anatamani gusa achia, kwa nini anamweka benchi Ateba, anamwanzisha Mukwala? Kwa sababu Mukwala ni aina ya forward ambaye ana speed, ana uwezo wa kucheza gusa achia twende kwao. Kwa hiyo gusa achia ni aina ya style ambayo imeanzishwa na Sead Ramovic, lakini I swear to God itakuwa ni style ya ligi ya NBC. Hii ni style kali sana. Kwanza gusa achia twende kwao, kwa Kiingereza inaitwa gegen pressing. Yaani unamshambulia mpinzani na unamkabia kwake. Yaani gusa achia twende kwao, ukiupoteza unakabia huko huko. Kuna kipindi unamwona Sead Ramovic alimpunguza mchezaji akamuingiza mwingine, afu Jobu akaenda kukabia juu akamuingiza Mwamnyeto. Unakuja unagundua kwamba ni kabia huko huko. Kwa hiyo ni style nzuri, ni science ya mpira. Formula yake imeanza kuapply. Unamuona kabisa mdogo wangu Wydad.
Ni Wydad huyo.
Wydad si Mzize, bwana unajua. Mdogo wetu Wydad tayari amewaka. Ni aina ya mchezaji ambaye yuko fiti, anakimbia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, yuko fiti vibaya mno. Na this time naiona ile Yanga ambayo watu wengi walikuwa wanaiota wanatamani kuiona. Ni mpira wampe thank you. Tena wasitake ukorofi na mimi. Wasitake kugombana na Mchome. Sitaki ugomvi nao. SGR ashaonesha kafeli. Hamna vya kumdumbukiza kwenye pipa la mafuta wala kumchomeka kwenye chaji. Kashafeli, apewe thank you, maisha yaendelee. Simba ni kubwa, Tuna matajiri wengi pale wenye uwezo wa kusajili wachezaji. Otherwise tukiendelea na huyo mchezaji ambaye akishika mpira anaanguka, shughuli imeisha.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana. Kuti Club ni aina ya mchezaji ambaye msikitini haendi, sijawahi kumuona ameenda msikitini, lakini hana dhambi.
Ana dhambi.
Msheli ana dhambi gani bwana mdogo? Hana mambo mengi, sio bisho kwanza. Yupo zake serious, wakitoka utamuona na The Shark Dickson Job. Angalia performance anaofanya Jobu. Ushawahi kumuona Jobu kidimbwi au banda lolote la starehe? So watu wa vitu hizo. Kwa hiyo ni aina ya timu ambazo na ni aina ya wachezaji ambao combination yao inaleta uimara kwenye timu. Msheli ana mambo mengi, akitoka hapa kambini, kambini nyumbani, hana mambo mengi. Huwezi kumkuta klabu wala bar. Jobu huwezi kumkuta klabu wala bar. Baka huwezi, na wanafanya vizuri. Kuna venye kuprotect. Sisi alikuja MVP wa Rwanda hapa, kawaka vibaya mno, wakampa mademu. Yuko wapi? Onana sikapotea.
Onana.
Kaja Debora Fernandes Mavambo wa moto, dakika 90 atoboi. Kwa hiyo mipango tu.
Bwana, jana Elie Mpanzu anaonekana moto kweli kweli. Unaona mwendo wake utakuwa uko vipi?
Na Elie Mpanzu sio mchezaji mbaya, lakini ile quality Simba ipo. Yaani this time natamani viongozi wasajili wachezaji ambao Simba hawapo. Wachezaji ambao ukiwatafuta kwenye benchi huwaoni, wala ukiwatafuta walio sabu huwaoni. Lakini Elie Mpanzu ukimtafuta utaambia mbona Barua yupo anakiwasha tu vizuri, mbona Ladack Chasambi yupo anawaka. Umeelewa? Elie Mpanzu huwezi kumfananisha na Mutale. Zio ni klasi tofauti. Lakini Elie Mpanzu ukimsimamisha Barua, Barua anawaka, Barua ni wa moto.
Kwa hiyo Elie Mpanzu na Barua moto.
Barua wa moto. Mwanangu sikiliza, kinachowakosti wao wachezaji. Ndio mimi nawaambiaga, jifunzeni Kiingereza. Mwe mnaongea Kiingereza na Kifaransa. Kwani wale kinachowapa namba nini? Si maelewano na kocha. Bonjour, bonjour, comment ça va, comment ça va bien, what the if, unaanza kutiririka pale. Lakini wale watoto wa Morogoro wakijifunza kilugha, hamna mtu wa kumweka benchi. Ladack Chasambi jana kakichafua, na kilichoniuma mimi kama Mtanzania, kwa nini man of the match wakampea Ahoua? Wakati unagundua kabisa Ladack Chasambi wanawavunja moyo, inaniuma sana. Wachezaji wanafanya makubwa mazuri, wapongezeni. Jana nimeangalia peji za michezo zote zimemposti Ladack Chasambi. Ina maana inaonyesha kiasi gani hawajamtendea haki. Imeniuma.
Simba kusana goli 5. Simba sasa hivi inaonekana kuwa bora zaidi. Watu wanakula chuma 5. Kagera ambayo ni sehemu ambayo ilikuwa ngumu kwake.
Simba tumeifanyia kazi kuifikisha pale ilipo, na bado tutaendelea kupambana, timu inakuja. Yaani mimi ninachohitaji, si ndio? Yanga asije akatufunga tena kiurahisi, apate shida, zipatikane goli moja goli mbili bila kulalamika kwa refa mbungi imepigwa. Ndio ninachohitaji hicho. Ikitokea tumemfunga fresh, au unasemaje mwandishi? Mbio za ubingwa itaamua dabi na Singida kwa upande wetu. Watu wawili hawa. Singida home and away, umeelewa? Ndio itaamua mbio za ubingwa za mnyama, kwa sababu Singida ni timu ngumu. Wana wachezaji wakubwa wenye experience.
Muone mnyama kwa bingwa.
Kama atawafunga watu wawili, yani home Singida home and away, na atambabua tena huyu Sead Ramovic, basi ubingwa unawezekana. Lakini kama atapoteza hizi mechi tatu, itakuwa ni ngumu sana kuchukua ubingwa, kwa sababu simuoni Yanga ambaye anaangusha alama. Yanga ya Sead Ramovic wanamaliza mpira, wanafanya mazoezi. Unagundua kabisa ni aina ya timu ambao wako serious na wanachokifanya. Insha Allah ligi imeleta chachu, ligi imeleta upinzani. This time wa kwanza ana pressure, wa pili ana pressure, wa tatu ana pressure. Yaani hamna mtu anayeongoza ligi anaamini mimi hapa si kileleni kuna baridi, kileleni pa moto sasa hivi.
Bwana, SGR aendelee kubaki au?
SGR abaki anafanya nini? Kama kuna shughuli zingine pale za kumpa tofauti na kucheza mpira.